Amen, amen. Karibuni sana wapendwa wetu wote katika kipindi kingine tena cha Bible Study. Kama kawaida, Bible Study inaletwa na Kanisa la Umoja lililopo Dallas, Texas. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa kibali kingine tena cha kuweza kujifunza neno la Mungu kwa kutumia njia ya mtandao. Leo tunapata kibali kingine kuanza kipindi kipya kabisa cha mwaka. Kipindi cha leo kitafundishwa na mama yetu, our first lady, Mama Esther Nasuwa, akifundisha kutokea hapo Dallas, Texas, na kipindi cha leo kitakuwa kinasema funguo za ufalme, funguo za ufalme. Lakini kabla tujaanza kipindi chetu rasmi, ningeomba nimkaribishe Brother Jerry Mkony ili aweze kuingia atupe sheria zetu za vipindi vya Bible Study, na ndipo aweze kumkaribisha mwalimu kwa siku ya leo. Karibu Brother Jerry.
Amen, amen, amen. Sana sana Dada Priska kwa ukaribisho, na niwashukuru wote kabisa kwa kuweza kuingia katika kipindi chetu. Tunaweza kusema kwamba officially hiki kitakuwa ni kipindi cha kwanza kabisa kwa maana ya kimasomo katika kipindi chetu cha Bible Study kwa mwaka huu wa 2022. Kwa wale ambao watakuwa na mara ya kwanza tunasikiana, basi tunachukua nafasi hii kuwatakia wote heri ya mwaka mpya wa 2022. Kama mmesikia basi, hili ni somo jipya kabisa, na wengi mmeweza kupata nafasi ya kupata ile flyer. Kipindi kitakuwa kinaitwa Funguo za Ufalme, Funguo za Ufalme, na tutakuwa naye our Umoja Church First Lady Mama Esther Nasuwa ambaye namuona tayari yupo katika line, lakini vile vile kwa hivi sasa line zetu zote zipo katika mute. Utakapopata nafasi ya kuuliza maswali na majibu, utapata nafasi hiyo katika utaratibu wetu tuliojitangazia. Na vile vile tafadhali chukua nafasi nyingine ya mwisho kabisa ya kuendelea kuwa shemasi, forward ile flyer kwa watu wengine watatu popote pale walipo duniani, ukiwataarifu kwamba kipindi chako kile cha Bible Study kwa lugha ya Kiswahili kimeanza rasmi. Na kabla mama mchungaji hajaingia hapa, labda tuweze kuweka angalizo kutoka katika dawati letu la Umoja Church, tukifuatilia yale mawazo pamoja na maombi na vikwabizo ambavyo tulikuwa tumeweza kuvipata kipindi kile. Tumepata nafasi ya kuchukua nasaha kutoka kwenu katika vile ambavyo mnavitaka. Basi tunaanza rasmi utaratibu mpya kuanzia hivi sasa. Kipindi chetu cha maswali na majibu bado kitakuwa mwisho Alhamisi ya mwisho wa mwezi, lakini itamove kutoka dakika 60 za maswali na majibu itakuwa dakika 90 sasa, lisaa na nusu la kipindi kile cha maswali na majibu. Na vipindi vya kawaida mwalimu atakuwa anafundisha kwa dakika 40 na si 45, kwa tutapata dakika 20 na si 15 za maswali na majibu, na vile vile tutakuwa tunaanza na kumaliza on time. Basi baada ya hapo, naomba nichukue nafasi hii moja kwa moja nimkaribishe mtumishi wa Mungu au Umoja Church First Lady Mama Esther Nasuwa. Ataanza kutufungua kipindi kwa sala ya jioni, and then ataingia moja kwa moja katika introduction ya somo lake. Mama Mchungaji Esther Nasuwa, karibu sana katika kipindi chako hiki cha Umoja Church Bible Study.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Amen. Amen. Amen.
Basi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mwaka mwingine. Ni kwa neema tena tumefika mwaka mwingine, mwaka 2022. Si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu, lakini tunasema ni neema ya Mungu tu ametufikisha. Wengine wengi wamepoteza maisha, wengine wako vitandani, lakini sisi tumeweza kuendelea kumwabudu Mungu. Tuna nguvu, tunatoka, tunaenda kazini, tunarudi. Ni neema kabisa kabisa. Hatusemi kuwa tumefanya mambo mazuri sana mbele za Mungu. Hebu twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu asante tena kwa ajili ya mwaka huu. Tunatamani kuendelea kujifunza, tunatamani kumjua Mungu zaidi kupitia hii Bible study yetu ya Umoja Church. Tunajua viongozi wanatuletea walimu mbalimbali, walimu wazuri, na Mungu akaeke kiu ndani yako, akaeke kiu ndani yangu ya kutaka kujifunza, ya kutaka kujua zaidi mambo ya Mungu. Basi tunaenda kufungua kipindi chetu kwa maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru kwa wema wako na fadhili zako za ajabu juu ya maisha yetu. Asante Mungu kwa kuwa umenipa tena neema katika madhabahu hii Mungu ya kushare maneno yako ya uzima. Ulisema nami kitu chochote unachonifundisha Mungu nisiache kushiriki kuwafundisha wengine. Nami Mungu niko mahali hapa Baba, Kwa unyenyekevu kabisa, Mungu wa mbinguni, nina imani Mungu unaenda kuongea na mimi, unaenda kuongea na watoto wako kwa yale ambayo Mungu umekusudia tujifunze jioni ya leo. Tunaomba Mungu wa rehema, kila mmoja aliyeingia katika Bible study hii na wengine ambao wako njiani kuingia, tunawaweka wote mikononi mwako. Macho yetu yakatiwe nuru, masikio yetu ya rohoni Mungu yakafunguke, tukasikie lile ambalo Mungu unataka tusikie. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba Mungu nikiamini, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen. Basi kama viongozi wetu walivyosema, tutakuwa na dakika 40 na dakika 20 ni za maswali. Kuwa huru kabisa kuuliza ili tujifunze, kwa sababu tuko nia moja ya kutaka kujifunza maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mlivyotangaziwa neno na kichwa kinachotuongoza kwenye mafundisho yangu ya leo na next week ni funguo za ufalme. Yamkini watu wengi wameongelea kuhusu funguo za ufalme, watumishi wengi wameongelea, na yamkini wewe umeshapitia haya maneno ambayo nitaenda kuyasoma, Matthew 16 mstari wa 18 mpaka 19. Nina imani kabisa umesha yasoma, lakini hebu tukayatafakari kwa pamoja. Hebu tuyatafakari kwa pamoja. Matthew 16, 18 na 19. Neno la Mungu linasema, mstari wa 18, nami nakuambia wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Mstari wa 19, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Anasema nami nitakupa wewe funguo za ufalme. Ndio neno langu atatupa. Alikuwa anaongea na Petro, anasema nitakupa funguo za ufalme. Ina maana hapo sio funguo mmoja. Tunajua kabisa njia ya kuingia katika ufalme wa Mungu ni kupitia Yesu Kristo mwenyewe. Kuna njia moja tu, kuna ufunguo mmoja tu wa kuingia katika kingdom ya Mungu, ya kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Ni njia moja tu ambayo kupitia Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo kuna key to the kingdom ambayo ni Yesu Kristo mwenyewe. Lakini tunapoingia kwenye kingdom ya Mungu, sasa tumetoka katika ulimwengu, tumeingia katika kingdom ya Mungu. Tunapoingia mle ndani kuna funguo za ufalme pale, kuna a lot of keys ambazo tunatakiwa tuwe nazo tunapokuwa ndani ya ufalme. Ndio maana hapa alikuwa anaongea na Petro ambaye alishamjua Yesu. Hatuongei na mtu ambaye hamjui Yesu. Hizi funguo za ufalme tunazungumzia mimi na wewe ambao tunamjua Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeshahamishwa kutoka gizani na kuingizwa kwenye ufalme wa Mungu. Tumeshatoka katika ile kingdom ya shetani, tuko kwenye kingdom ya Mungu. Tumeshatoka kwenye, ninataka labda niseme hivi kuwa kawaida kabisa, kama sijamjua Kristo, Biblia imezungumzia kwa habari ya mtu wa tabia za asili. Labda tunaweza kusema ni mpagani. Anasema Biblia imezungumzia katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 14, amezungumzia huyu mtu wa tabia ya asili hawezi kupokea vitu vya rohoni.
kwake huyo ni upuuzi. Anazungumzia mtu wa tabia ya asili. Huyu mtu wa tabia ya asili ni yule ambaye hajamjua Kristo, ni yule ambaye hajatoka kwenye kule aliko, labda ni mpagani, akamkubali Kristo, akaingia kwenye kingdom ya Mungu. Kwa hiyo tunasema huyu mtu ana tabia ya asili. Kwa hiyo hapa katika funguo, Petro alipokuwa anaambiwa kwa habari atapewa funguo za ufalme, yeye alikuwa ameshamjua Mungu. Yeye alikuwa ni Mkristo tayari, alikuwa tayari ni mfuasi wa Kristo. Kwa hiyo ninataka nikuambie kuwa kwa huyu mtu wa tabia ya mwilini, ya tabia ya asili ambayo Biblia imemzungumzia katika Wakorintho wa kwanza 2:14, anasema huyu hawezi kupokea vitu vya rohoni kwa sababu yeye ni wa tabia ya asili. Huyu mtu huyu ndio anahitaji wokovu, anahitaji injili ya wokovu, aondoke kule aliko, aingie katika ufalme wa Mungu. Na anahitaji ufunguo ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, ambayo ndio wa kumuingiza kwenye kingdom ya Mungu. Lakini atakapoingia sasa kwenye ufalme wa Mungu, atakapoingia huku kwenye ufalme wa Mungu, ndio Yesu alichokuwa anamwambia Petro, nitakupa funguo za ufalme. Kuwa unapoingia sasa katika kingdom ya Mungu, unatakiwa uwe na funguo za kufungulia. Watumishi wengine wameeleza hili jambo, wameeleza hii verse kwa njia mbalimbali. Wengine wanasema ni kama unaingia kwenye main gate au unaingia kwenye mlango mkubwa, una ufunguo, labda tuseme huo mlango mkubwa unapoingia ndani, labda huo ni ule ufunguo wa salvation, labda Yesu Kristo ndio mlango. Kwa hiyo unaingia, labda ndio main gate, unaingia ndani. Lakini ukiingia ndani, watumishi wengine wamesema huwezi kuaccess chumba hiki na kile na kile na kile kama huna funguo za hizo chumba. Kwa hiyo tupo tayari ndani ya nyumba, lakini kitu Yesu alichokuwa anamwambia Petro hapa, nitakupa funguo za kwenye vyumba vyote ili uweze kuaccess vyumba vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndio tumeokolewa, ndio tumeingia ndani ya nyumba, tumeingia ndani ya kingdom ya Mungu, lakini unaweza tukakuta tuna access kitu kimoja tu, tunaweza kuaccess au tuna access chumba kimoja, lakini vyumba vingine labda 10 hatuwezi kuvi-access. Lakini Mungu sio amekusudia hivyo. Mungu amesema atatupa funguo zote za ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana huyu mtu wa tabia ya asili anahitaji toba, anahitaji Yesu, Roho Mtakatifu kuingia ndani yake, akubaliane, awe convinced kumpokea huyu Yesu, kwa sababu Yesu alipoondoka kwenye Yohana 16 mstari wa 7 na wa 8, aliliwaambia wanafunzi wake akawaambia, mimi nikiondoka ni afadhali niwaletee huyo Roho Mtakatifu ambaye atawashuhudia ulimwengu. Ulimwengu ndio hao watu wa tabia ya asili, atawashuhudia ulimwengu wote kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa hiyo huyu mtu wa asili anahitaji Roho wa Mungu aingie ndani yake, awe convinced kumpokea huyu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kuwa Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imeongelea kuhusu mtu wa tabia ya mwilini.
Amen.
Huyu mtu wa tabia ya mwilini, Roman 8:5-6 hapa kwenye Warumi 8:5 na 6 amesema, kwa maana wale waufuatao mwili. Amezungumzia mtu wa tabia ya mwili. Huyu mtu wa tabia ya mwilini sio mtu wa tabia ya asili, wala sio mtu wa tabia ya rohoni, kwa sababu tuna mtu wa tabia ya asili, tuna mtu wa tabia ya mwilini na tuna mtu wa tabia ya rohoni. Kwa hiyo huyu mtu wa tabia ya Ya mwilini. Ameongea katika kanisa la Roman. Hawa watu walikuwa wanamjua Yesu. Hawa watu walikuwa ni Wakristo. Hawa watu walikuwa wanaenda kanisani. Hawa watu walikuwa wanatoa sadaka. Hawa watu walikuwa wananena kwa lugha. Hawa watu walikuwa wanafanya kazi ya Mungu. Lakini akawa anazungumzia wa tabia ya mwilini. Nakumbuka tena kwenye kanisa la Korinto aliwazungumzia pia watu wa tabia ya mwilini. Walikuwa wanamjua Yesu, walikuwa wana miujiza mingi, walikuwa wananena kwa lugha, walikuwa wanafanya mambo mengi, lakini wana tabia ya mwilini. Kwa hiyo kuna walio na tabia ya mwilini wameshaingia kwenye ufalme wa Mungu, lakini still wana tabia ya mwilini. Na huyu Mungu anataka, huyu Yesu alikuwa anataka tunapoingia katika ufalme wa Mungu atupe zile funguo za ufalme, funguo za kufungua mambo mbalimbali ndani ya ufalme. Lakini kitu gani kinachotuzuia sasa tusiweze kuwa na zile funguo za kufungulia mambo mbalimbali ndani ya ufalme? Ni bado tumebaki katika tabia ya mwilini. Anasema ni wa tabia ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana nasema unaweza ukaokoka, unaweza ukaitwa ni Mkristo, umelelewa Kikristo, umekuwa kanisani, una karama, haijalishi uwe ni mtumishi au sio mtumishi, una huduma, una vyovyote, lakini ukiangalia katika kanisa, majority tuliopo kanisani tuna tabia ya mwilini. Kwa sababu gani? Kwa yale ambayo tunayaona, yale ambayo tunayatenda, yale ambayo tunayafanya, maneno tunayoyaongea. Na ndio maana kuna umuhimu sana ya huyu mtu ambaye ni mtu wa asili anapokuja katika, anapomjua Yesu, anapoingia katika kingdom ya Mungu, foundation, mambo gani anafundishwa, vitu gani anaambiwa katika kingdom ya Mungu ni muhimu kuliko unavyofikiria. Kwa sababu kuna mtu mwingine anavyoingia kwenye kingdom ya Mungu anaweza akafikiri kuwa kwa sababu nimebatizwa, kwa sababu ninasema Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ninanena kwa lugha, kwa sababu anaweza akafikiri huko ndio umeshakomaa kiroho au huko ndio umeshafika. Ile Waefeso 4 pale 10 Yesu alipokuwa anazungumza kuwa amewatoa wengine mitume, manabii, walimu ili kukamilisha mwili wa Kristo, ili kuwafundisha wale ambao wameingia kwenye kingdom, ili wafundishwe, ili wakue, ili waweze kumjua Kristo. Lakini usipopata mafundisho mazuri, wewe uliohamishwa ukaja katika kingdom ya Mungu, unaweza ukakaa miaka 30, miaka 40, unasema unamjua Yesu, unasema umeokoka, lakini bado huwezi kuaccess keys zile ambazo Mungu anataka uwe nazo. Huwezi, Mungu aweze kukutrust akupe zile funguo za ufalme ambao unaweza ukafungua kila mlango katika kingdom ya Mungu. Na ndio maana neno la Mungu linasema kila mnachokifunga kimefungwa na mbinguni, kila mtakachokifungua kitakuwa kimefunguliwa na mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiangalia maisha yako unayoishi Mkristo, nikijiangalia mimi maisha yangu, ukijua kitu gani ninaongea hapa, utachukia hali ya kiroho ulionayo. Mimi siku zote nasema Mungu, sitaki hali ya kiroho nilionayo, kwa sababu matatizo nilionayo yanatokana na hali ya kiroho nilionayo. Hayatokani na mchungaji wako, hayatokani na nani, yanatokana na hali ya kiroho ulionayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Amen. Amen.
Kwa kuwa neno la Mungu linasema kwenye Wagalatia 4:1 anasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Kwa hiyo unaona katika kingdom ya Mungu, namba moja, naweza nikasema kitu kikubwa kabisa ambacho unapoingia, unapokuwa ni Mkristo, tamani kugrow, tamani kukua, kwa sababu ndio utapata uwezo wa kuaccess vitu vingi katika kingdom. Kwa sababu utakapobakia mtoto, utakapobakia mchanga, utakapobakia, Mungu anapokuangalia akakuangalia akakuona bado mtoto mdogo, huwezi kupata hizo blessing ambazo zipo kwenye kingdom. Ndio maana tunaendelea kujikuta hatuna breakthrough katika maeneo mbalimbali, kwa sababu keys za kwenye kingdom, financial breakthrough ni key mojawapo. Unaweza kusema marriage ni key mojawapo, kuraise watoto ni key mojawapo, career yako ni key, huduma ulionao Mungu aliyokupa ni key. Kwa hiyo kama huna hizo keys za kufungua ili nipate breakthrough kwenye huduma, nipate breakthrough kwenye career yangu, nipate breakthrough kwenye familia yangu, nipate breakthrough kwenye kuraise watoto wangu, hivi zote ni keys ambazo shetani yuko anaziblock kama hutaweza kutumia nguvu ambazo Mungu amekupa ili uweze kufungua hivyo shetani ambavyo anavifunga, ili utabaki miaka yote inaendelea, una miaka 10, 20, 30, lakini kile kitu Mungu alichokuweka ndani yako, kile kitu Mungu anachokusudia, kama ni kwenye huduma, kama ni kwenye familia, kama ni kwenye career yako, kama ni kwenye kuoa au kuolewa, vile vitu vinafungwa, viko stuck, vinasubiri ufungue huo mlango uingie. Yaani Mungu anakusubiria ufungue huo mlango uingie. Na unafunguaje huo mlango kama huna ile spiritual insight, kama hujafunguka macho ya ndani uone, yani macho yako ya ndani bado uko kipofu, utaonaje huo mlango na ufungue? Na ndio maana unajikuta tupo katika uokovu, na watu wengi ambao ni Wakristo wako katika ili grupu, watu wa mwilini wako katika ile grupu. Utajiangalia tu mwenyewe utaona kuwa kusamehe ni kazi, umbea ni hivyo kama kawaida, una nena kwa lugha, unafanya ni, lakini unakuta kuna vitu ambavyo huwezi. Ni ile Paulo alisema kuna vitu ambavyo natamani nisivifanye, lakini nakuta navifanya kwa ajili ya ile dhambi inayokaa ndani yangu. Kwa hiyo utakuta kuna vitu ambavyo ninatamani kama mimi nisivifanye, ninatamani niwe na lifestyle ya design hii, lakini najikuta nashindwa kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya ile nguvu ya dhambi iliyoko ndani yangu ambayo inanizuia nisipige hatua. Na ndio maana huyu mtu ambaye ni natural man, huyu mtu ambaye ni mtu wa asili, anapokuja kwenye kingdom ya Mungu, kama hana mafundisho mazuri, kama hana ground nzuri, anapoingia kwenye Ukristo, kama haambiwi umuhimu wa kusoma neno la Mungu na kumjua Mungu kupitia neno la Mungu, na kama hafundishwi umuhimu wa prayer life, yani wewe mwenyewe kuwa na maisha ya maombi, kujua kwenda mbele za Mungu mwenyewe kuomba, kuanzia huyu mchanga anayeingia katika ufalme wa Mungu, kama hafundishwi kuwa kuna kumwabudu Mungu, kuna kukusanyika kumwabudu Mungu, kuna kuwa na life of prayer ya maombi wewe mwenyewe, na kama hufundishi wewe ni nani katika Kristo, kwa sababu kuna watu Hawawezi kukua katika kumjua Mungu wenyewe na kujisimamia wenyewe, kwa sababu hawajui wao ni nani katika Kristo. Hatujui mamlaka Mungu alizotupa, hatujui ni jinsi gani kwa imani nina share ile blessing za Abraham, sijui. Kwa hiyo kama sijafunguka katika eneo hilo, utakuta tu ninaishi kudepend, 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 na naishi kutokukua katika kumjua. Kwa sababu ukijua wewe ni nani katika Kristo, ukijua ni vitu gani ufanye ili uendelee kukua katika kumjua Mungu, utakazana siku zote. Utaona mwaka jana nilikuwa sitaki niendelee mwaka huu kama nilivyokuwa mwaka jana. Utakazana lifestyle yako ya maombi, lifestyle yako ya kusikiliza neno na kusoma neno, lifestyle yako ya kumtumikia Mungu itaendelea kubadilika siku hata siku. Na kitu ambacho ninachotaka kukuambia mtu wa Mungu, tunaweza tukachase mafanikio, tukataka tupate financial breakthrough, ukasema ngoja nikisoma nikifanya hivi nitapata kazi fulani, nitapata breakthrough. Ngoja nifanye hivi, labda nikipata kazi nzuri kuoa kwangu itakuwa rahisi, au kuolewa kwangu itakuwa rahisi, labda nifanye kile na kile na kile ili. Lakini nachotaka kukuambia kuwa hivyo vyote utajikuta you are wasting your time kama hutakazana kumjua huyu Mungu, hutakazana, kwa sababu unapokazana kumjua na kukua katika kumjua Mungu na kujua wewe ni nani katika Kristo na kujua vitu gani unatakiwa uvifanye katika kingdom ya Mungu na kujua authority gani Mungu amekupa, unaweza ukajikuta una chase vitu ambavyo at the end of the day miaka imeshaenda, itakuwa 60, 70, unajikuta ulichase kupata mke ukapata, ukachase kuraise watoto ukaraise, ukafika mahali umeona wamekugeuka, ukachase kupata utajiri ukapata, ukaona ni wa kitambo, umepotea. Kwa sababu ninachotaka kukuambia, vitu vyote hivi ambavyo havina msingi wa kumjua Mungu na kukua katika kumjua Mungu spiritually, ujue ni just matter of time. Unaweza ukaziona hizo blessings kesho hazikuwepo tena. Unaweza ukakazana ukasema nimeraise watoto vizuri, kesho unaona wamegeuka. Unaweza ukasema hiki umejitahidi, umejitahidi kwa afya, unajikuta nakula kila aina na insurance nzuri, lakini unakuja kuta mahali hakuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu neno la Mungu kwenye ile waraka wa tatu wa Yohana anasema, mpenzi, ukafanikiwe katika mambo yote kama roho yako inavyofanikiwa. Kuwa mafanikio yetu ya ndani, mafanikio yetu kukua kwetu kwa ndani, kukua kwetu kwa kumjua Mungu, kukua kwetu kwa kujua position gani nilionayo katika kingdom, hiyo ndio itafungulia baraka ambazo hakuna mwanadamu anaweza akazireverse. Hakuna mwanadamu anaweza baraka ambazo Mungu atazifungua wakati umeendelea kumjua Mungu, wakati umeendelea kumtafuta Mungu, wakati umeendelea kutamani kukaa magotini mwa Mungu na kumjua Mungu zaidi. Baraka ambazo Mungu atazifungulia, yamkini kwenye ndoa, yamkini kwenye kazi za mikono yako, hakuna mwanadamu anaweza kazireverse, wala shetani hawezi akaziondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaona growth inakupelekea kupata access nyingi kwenye kingdom ya Mungu. Umeshaingia kwenye ufalme wa Mungu, lakini kuna funguo za ufalme. Funguo za ufalme ni za kufungua mambo mbalimbali ndani ya ufalme, lakini ninaona hili halijafanikiwa, ninaona hiki kwangu nina struggle. Kitu gani nifanye niendelee kurudi magotini mwa Mungu, niendelee kumtafuta Mungu zaidi? Naona huduma inasuasua, haiendi vizuri, sio kufanya kwa akili zangu na ujanja wangu, niendelee kurudi magotini kwa Mungu zaidi. Ninaweza kutamani nikawa nafanya table talk zangu, nasema natamani niwe na viewer 10,000, lakini haiji like that, haiji. Yani niendelee kukaa kwenye magoti zaidi, niendelee kumtafuta Mungu zaidi. Mungu anajua hawezi akanipa viewer 5,000 na mimi ukiroho wangu ni wa viewer 200 au 100. Bwana Yesu asifiwe. Yaani haiwezekani, haiwezekani.
Amen.
Mtu akasema mama, ngoja kuna jinsi ya kuconnect, unaweza ukawa tu na maviewer wengi 10,000. Nikasema ya nini? Kwa sababu ile inaendana na spiritual maturity yangu. Mimi nikazane kumjua Mungu, nikazane kujua Mungu anataka nifanye nini katika kingdom yake. Ni Mungu aendelee kunipa zile funguo za ufalme. Anajua kabisa hawezi kunibariki zaidi hapa kama nitabaki hapa nilipo. Na ndio maana nina hate hali yangu ya kiroho nilionayo. Nasema Mungu, katika vitu ambavyo siridhiki navyo ni hali, nisaidie sasa. Lakini nikitaka kusonga mbele, unakuta mashambulizi ni mengi, lakini unang'ang'ana, ni kung'ang'ana. Ndio maana nakutia moyo mtu wa Mungu, hapo ulipo sipo unapotakiwa kuwepo, sipo unapotakiwa kuwepo. Na hatuwezi tukasema tutamshinda shetani katika hali ya kiroho tulionayo. Hatuwezi kusema huduma itaongezeka, itakuwa marvelous katika hali ya kiroho tulizonayo. Hatusemi tutaleta ujanja wowote, unaweza ukaleta ujanja wowote, lakini ujue is a matter of time. It's a matter of time. Ni kuwa tujiangalie watu wa Mungu, tujiangalie kuwa Mungu ametupa blessing, ndio maana nilisema kipindi fulani, Mungu ameweka milango iliyo wazi mbele yetu na hakuna anaweza kuifunga. Lakini kama milango iko wazi mbele yangu na hakuna anaweza kuifunga, ina maana mlango wa afya njema, mlango wa ndoa nzuri, mlango wa watoto wangu kufanikiwa, mlango sijui wa financial uko wazi, mlango yote, milango iko. Mbona bado akaunti haina hela? Mbona bado watoto wangu wananiletea matatizo? Mbona bado hivi vyote? Lakini neno la Mungu linasema ameweka hiyo milango iko wazi mbele yangu. Kwa nini hivyo vitu akiwa ameshaviweka viko wazi? What happened nisione hizo blessings? Ni kitu gani kinachofanya nisione? Ni kwa sababu ya immaturity yangu, ni kwa sababu ya upofu wangu wa kiroho, sioni vile ambavyo Mungu anataka nione, na Mungu anataka nipige hatua zaidi, niendelee zaidi, ili sasa nione hiyo milango iko wazi, kwa sababu macho yako yakiwa ya ndani hayaoni, huwezi kuona huo mlango. Na ndio maana nasema mnatembea lakini kama vipofu, hatuoni, hasa kama ameuweka huo mlango. Na ndio maana nilikuwa namuomba Mungu, nasema Mungu, nifungue macho yangu sana mwaka huu nione kile ambacho unataka nione, na zaidi sana pia basi nisaidie, kuna vitu umeweka ndani yangu, lakini yamkini nipe nguvu sasa ya kuzaa vile vitu, kwa sababu ni rahisi hata mama anabeba mimba miezi 9, lakini kuna neema ya tofauti ya kuzaa. Yamkini tuna maono, tuna mimba tumezibeba, tunabeba mimba mwaka 2, 3, 20 bado umebeba, lakini kuna grace ya tofauti ya kuzaa. Mama wanaoenda leba atajua miezi 9 kuna grace yake, lakini kuingia leba na kumtoa mtoto anaweza afe, unaweza ukaenda kwenye operation, kuna complications zake tu pale kuzaa. Kwa hiyo pia Mungu akatupe nguvu pia za kuzaa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo unatakiwa, ndio maana kuna vitu ambavyo unatakiwa uone, unataka kuwa okay, kweli Mungu umenipa mzigo ndani yangu. Lakini yamkini ukikaa mbele za Mungu, ukikaa kumtafuta Mungu, kumjua, anaweza kuambia no, sasa omba nguvu ya kuzaa, kwa sababu issue yako sasa, mimba unayo, lakini kuzaa ni issue. Kuwa unataka grace ya kuzaa kile kitu ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo ninachotaka kuambia watu wa Mungu, success yoyote katika kingdom ya Mungu, ili uwe na hizo keys za kufungua kila mlango, unatakiwa umeki U-turn na kugeuka na kumwangalia Mungu zaidi kuliko vitu vingine vyovyote, kuliko ujanja wetu, kuliko kufanya kitu kingine chochote, zaidi kudipu maisha yetu ya ndani, kudipu life. Kama ulikuwa, ndio maana nasema unakuta kuna watu wako katika kingdom ya Mungu, lakini kwa sababu ya mafundisho waliopewa wakaingia tap katika ufalme wa Mungu, Hawakufundishwa vizuri. Alifika tu akaombewa Roho Mtakatifu, sawa, ameombewa Roho Mtakatifu akanena kwa lugha. Aliponena kwa lugha basi amekaa hapo. Kwa hiyo anaona yeye ndio amekamilika. Au amefika akawa na karama fulani, Mungu amempa karama fulani ndani, ameona na hiyo karama, labda ni karama chochote Mungu ambaye ameweza kukupa cha tofauti, kipo unacho, na Mungu hawezi kukiondoa. Ni karama Mungu amekupa, ipo, ukaona hapo ndio umekuwa kiroho, ukaona hapo ndio uko juu kabisa. Lakini nikwambie, kuna vitu vingi vingi unavikosa kwa sababu ya kuwa huna access ya vyumba vyote ndani ya kingdom ya Mungu. Inawezekana hicho ulichonacho ulichokishikilia hapo ni room moja tu, lakini room nyingine zote hauna access. Na ndio maana unaona ndoa ina shida, watoto wana shida, kazi ya Mungu ina shida, career yako ina shida, afya yako ina shida. Unaona kila huko ukienda kote huko kuna shida. Ya unaweza kuta financial umebarikiwa vizuri, career iko vizuri, lakini ukirudi huku familia ina shida, ukirudi huduma ina shida, ukienda. Kwa hiyo kuna katika vyote unaweza kuwa kuna kitu umefanikiwa vizuri kweli, una hiyo access, lakini sehemu nyingine. Lakini Mungu anapotutaka anasema nitakupa funguo zote za kingdom ya Mungu. Kwa tunapokuwa sasa kwenye kingdom, next week tutaendelea kuwa sasa huyu ndo mtu wa mwilini na unajijua, na wa kanisa wengi tuko hapa kwenye watu wa mwilini, tumehamishwa, yamkini tuna karama moja au mbili, lakini utaona huyo huyo leo anachokifanya unashangaa, hivi huyu ni Mkristo kweli? Nilikuwa naangalia nashangaa, unamtrust mtu, unamwona ni very spiritual woman, unamtrust, lakini kuna kitu anachokisema unashangaa, na huyu kwa sababu gani? Bado tuna tabia za mwilini, bado tuna tabia za mwilini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na sometimes tumejiweka katika mazingira kuwa kwa sababu Mungu ametufunulia kitu fulani, ametupa karama fulani, amekupa kitu fulani, umeridhika na ile hali kwa sababu wengine hawana. Ndio kanisa tunapofika mahali hatuwezi kuadvance, hatuwezi. Miaka 20, miaka 30 uko kanisani, lakini na unatoa sadaka na unafanya vitu vikubwa, lakini hatuwezi kuadvance kama Mungu alivyotukusudia. Bwana Yesu asifiwe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunakushukuru Mungu kwa wema wako na fadhili zako za ajabu.
Amen.
Asante Mungu kwa ajili ya maneno yako ambayo Mungu tumeshare jioni ya leo. Tunajua Mungu wa rehema unatamani to advance katika kingdom yako Mungu wa rehema, lakini yamkini umejua jinsi ambavyo umetuahidi kutupa funguo za kingdom yako, lakini hatujui, hatuna macho, hatujui cha kufanya kwa sababu yamkini foundation ilikuwa sio nzuri. Lakini Mungu jioni ya leo tusaidie kuweka kiu ndani yetu ya kukaa magotini mwako zaidi, ya kusoma maneno yako Mungu zaidi, ili Mungu tuweze kuaccess areas ya Mungu nataka tufike katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninawaacha watoto wako mikononi mwako Mungu. Maneno haya Mungu tukaendelee kuyatafakari na tukaendelee kuwa na kiu ndani yetu ya kukupenda na kukutumikia wewe kwa uaminifu. Ni katika jina lako Yesu tunaomba Mungu na kuamini. Amen. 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 Karibu.
Amen.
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 Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Asante sana, asante sana mtumishi wa Mungu, mama mchungaji, Mama Esther Nasuwa, Kwa kuweza kutufundisha vizuri kabisa sehemu ya kwanza ya kipindi hiki chenye funguo za mwaka huu, funguo za ufalme. Hiyo ndio kwa title yetu, na sehemu ya kwanza tumeweza kuisikiza vizuri kabisa na tunamshukuru Mungu katika hicho. Naam, kama kawaida basi ya Bible Study tunapata nafasi ile tunayopenda zaidi ya kuweza kuingia katika kipindi chetu cha maswali na majibu, na ukaangalia saa yako pale, basi tuko vizuri kabisa. Tunamshukuru sana mama mchungaji, ameweza kutuonyesha mfano kabisa mwaka huu tumeanza vizuri. Tuna dakika 20 za maswali na majibu. Angalia simu yako, utabonyeza alama ya nyota nambari 6, utafanya hivyo mara moja. Jitambulishe japo kwa jina la kwanza na pale ulipo, swali lako ama changizo ndani ya dakika 2. Atakayejibu kama atakuwa ni mama mchungaji ama mtu mwingine atakayejitokeza, utapata dakika ya upendeleo, utakuwa na dakika 3. Na vile vile basi, kama unakumbuka last week mama mchungaji alitukumbusha tu tunaalikana. Kwa hiyo kama inawezekana kwamba hapo ulipokaa mko zaidi ya mmoja, kila line ambayo imeweza kuingia tunaiona na tunakufahamu, lakini hatuweza tusimfahamu yule ambaye amekaa pembeni yako, na tunatamani kabisa kuweza kufahamu kwamba tuko pamoja. Kwa hivyo wakati wa maswali na majibu, vile vile kama umekaa na mtu zaidi ya namba yako ya simu tunaiona hapo, basi kwa haraka tu unaweza kubonyeza alama nyota namba 6 ukatutaarifu kwamba wewe ni fulani bin fulani katika state fulani, na mmeweza kuwa pamoja na watu kadhaa. Utatutajia namba na ikiwezekana majina yao, ili tuweze kuwakaribisha vile vile katika nafasi hii. Tuingie katika sehemu ya maswali na majibu, funguo za ufalme, sehemu ya kwanza, alama nyota nambari 6. Karibuni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Karibu dada yangu Konso kutoka pale Nebraska.
Amen. Asante Brother Jerry. Asante mama mchungaji kwa somo zuri. Swali langu labda linajibu kwenye session inayofuata, lakini nilichokuwa nawaza, je, inawezekana kwamba umeufungua huo mlango lakini wewe hujui kama umefunguka? Yaani labda niseme kwa Kiingereza, maybe the door is unlocked but you haven't opened it. Amen.
Amen. Asante sana. Mama mchungaji, tutafahamuje? Karibu.
Amen, amen. Umesema yamkini mlango umeshaufungua lakini wewe hujui kama umeshaufungua. Ndio alivyouliza swali.
Yes.
Yes, kwa ufafanuzi wako kwa Kiingereza nimeelewa kwamba mlango umefunguliwa kwa funguo, lakini haujafunguliwa kama mlango mtu kuweza kuingia. Nimekupata vizuri dada Konso?
Ndio.
Unlocked but not open. Naam, karibu.
Oh, okay. Kitu ambacho ninaweza nikasema hapo na watu wengine wanaweza wakachangia pia ni kuwa mlango ukiwa wazi ni kama kitu unachokiombea. Tuseme ni kwa mfano unaomba kwa ajili ya financial breakthrough. Unaomba kwa financial breakthrough, umeomba kwa muda, kwa muda, kwa muda, umestruggle, umestruggle, umeenda, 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 mwaka, mwaka. Mungu amekuja amekupa business fulani au amekupa kitu fulani, ile tena ya unaona kabisa sasa nina financial breakthrough, kuwa nina access hela ninayo kwenye account, siulizii mtu akini hiyo. Huwezi ukasema kitu kama hicho kifungwa, hutaweza kuona huu mlango umefunguka. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mlango umefunguka, mlango unafunguka. Kama ni wa financial breakthrough umefunguka, huwezi ukashindwa kujua kuwa mlango sasa hivi wa financial breakthrough umefungua, sababu akaunti yako itakuwa na milioni 1, itakuwa na dola kadhaa. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa una struggle kulipa rent, una struggle kulipa mortgage, una struggle kupeleka watoto shule, una struggle, lakini nafika mahali umepata kitu kimekuondolea katika hiyo situation. Kwa hiyo sidhani kama kuna mlango unaweza kufunguka usione hapa kuna mlango umefunguka, either ni wa afya au ni wa familia au ni wa finance au ni wa, utaona tu, kwa sababu ni kitu unakuwa umestruggle. Kama kitu ambacho ulikuwa ukidetermine, ukitafuti, ukiombee, ukifanya nini, hata kikifunguka utajua. Lakini kwenye vile vitu ambavyo Mungu amekufungua, Unatamani ubreakthrough, unatamani uvuke, kinakukera, unatamani kikifunguka, mlango ukifunguka utajua. Ninaweza nikasema labda kuna milango mingi ipo imefunguka, lakini hatujui ni milango, na tunahitaji Mungu atufungulie, tujue huu ni mlango. Bwana Yesu asifiwe. Sijui hapo nimeeleweka. Kuwa kama kuna kitu unang'ang'ana na Mungu, kinapofunguka hilo jambo unapopata, labda ulikuwa unang'ang'ana ni ndoa, uwe na ndoa, then umeolewa au umeoa, huo mlango umefunguka. Labda ulikuwa unang'ang'ana ni watoto, kupata mtoto, huo mlango ukafunguka. Kwa hiyo hakuna mlango utakaofunguka usijue hapa ni mlango umefunguka. Labda nizungumze kwa jinsi hiyo.
Amen. Amen. Sana sana katika jibu hilo. Kabla ya nyongeza, labda nirudi kwa dada Konso. Nafikiri kwamba kuna kona ilikuwa nakutatiza. Baada ya kupata majibu, umefunguka kidogo ama kuna engo fulani ambayo unaiangalia? Karibu dakika moja.
Amen. Kuna engo ambayo nilikuwa nakwenda. Kwa mfano, tumesema hapo labda kwenye swali la ndoa, swala la ndoa. Sasa let's say umeomba upate mume, umepata mume, mmeoana, mmeshafunga ile ndoa, unaona mume mwenyewe kumbe labda sio. Au let's say umeolewa, lakini sasa unamwamini Mungu kwa mtoto. Kwa hiyo umeomba, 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 mara umepata mimba. Kwa hiyo unasema nini? Mlango ule wa kuzaa umefunguka, lakini kila ukishika mimba inatoka. Huo mlango umefunguka, hujapita, au huo mlango haujafunguka, wewe unadhani umefunguka?
Swala daktari, nilikuwa nafikiri kwamba unakuja katika engo hiyo. Lugha ya zamani tukuita mchecheto. Naona kila kitu kiko sawa lakini bado you're not sure. Sasa nikurudishe na mama mchungaji kwa dakika nyingine mbili.
Amen, amen. Labda na wengine wanaweza kachangia, lakini kama unamhitaji Mungu kwa mtoto na unakuwa na miscarriage, ina maana huo mlango bado unahitaji kumng'ang'ania Mungu ili huo mlango upakate mtoto, si ndio? Kwa hiyo siwezi nikasema mlango umefunguka wa mtoto na hujamshika mtoto mkononi. Na kupata mume it's another issue. Mlango umefunguka, umempata mume. Kuendelea kukaa kwenye ndoa, hiyo ni another ni funguo nyingine, kwa sababu ukipata mume umepata, sio kuwa watu wote walio kwenye ndoa maisha yanaenda tu smooth, hakuna challenge. Leo ukaona hiki ukaona hiki kwenye, sio kuwa yule mume sio mume kutoka kwa Mungu, kwa sababu umeona kuna challenge au umeona ameanza kunywa pombe au umeona ameanza ukasema huyu sio wa kutoka kwa Mungu. Hiyo ni somo jingine, lakini mlango wa kupata mme umepata mme, unless kama wewe ulimchukua huyo mume kwa akili zako, sababu tutaendelea kuongea kuwa tunavyoendelea kuongea katika funguo za ufalme kuwa kila kitu ni lazima Mungu awe ni namba moja. Kwanza Mungu ni namba moja. Je, wakati wa kumtafuta wa kumpata mme ulimweka Mungu namba moja? Kama hukumweka Mungu namba moja kumpata mme, umempata mme amekuwa kuna matatizo ndani ya nyumba, una gharama ambayo unatakiwa uchukue, lakini yule sili ni mme wako, una gharama unatakiwa uichukue ili Mungu akuonekanie, Mungu akurehemu, ili muendelee kuishi kwenye hiyo ndoa kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mwingine anaweza akajibu kama yupo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naomba nikaribishe mtu mwingine kabla sijarudi kwa muuliza swali. Karibu, nimekusikia mama, jina la kwanza. Karibu dakika mbili.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi Dalois.
Amen. Karibu.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya majibu ya mama mchungaji. Sitakwenda mbali sana. Kwa habari ya mtumishi wa Mungu ambaye ameuliza swali kama alivyojuma mchungaji. Unajua katika maisha yetu sisi kama alivyofundisha somo, unapokuwa umempokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yako, cha kwanza kumpokea ni kitu kingine, umeokoka ni kitu kingine, lakini kuukulia ule wokovu ni gharama. Kwa hiyo unapokuwa unapata mume kama vile ambavyo imeandikwa kwenye methali kwamba mume mwema kutoka kwa Mungu na mke mwema, lakini hapo kuna kustruggle. Struggle maanake ni lazima uwe ni mtu wa maombi, na unapopata mume ukaolewa, usifikiri kwamba mambo yatakwenda yamenyooka. Hata barabara haiwezi kukosa kona.
Lazima hayo mambo utafakari. Ukifika pale, hata kama umeolewa, umeenda vizuri, ukapata hata mtoto, lakini kuna shida zingine zitakuja, labda mtoto atakuwa kila wakati labda matatizo ya kuumwa, au mume ndo akabadilika tena. Maana yake huwa wanakuja kama wengine wanakuja kama wamevaa ngozi ya kondoo, lakini ndani ni mbwa mwitu. Kama kulikuwa kila mara alikuwa anakuandikia message, hata akiwa kazini, naona zinaanza kupungua, upendo unaanza kupungua. Kwa hiyo tunayo mapungufu mengi, ndio maana funguo tunakuwa nazo, Mungu anatufungulia milango, lakini haitakuwa vizuri moja kwa moja. Ndio maana unapoingia usije ukajisahau, kwa sababu yule ni mwanadamu na wewe ni mwanadamu. Inapaswa siku zote umtumainie Mungu, weka tumaini kwa Yesu, soma neno kila wakati, na uwe na roho ile ya uvumilivu, kuwa na roho ya subira. Usione kwamba mambo yatakwenda sawa, hapana. Lazima uendelee kung'ang'ana, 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 hatimaye Mungu atakufungulia njia. Lakini sio kwamba unapokuwa umefunguliwa mlango basi utakuwa tu vizuri. Lazima utapambana na magumu, na kama kweli unamtegemea Mungu lazima upambane na hayo mapito, yatapita. Lakini ukisimama kwa imani, kama mlango umeshafunguliwa na Mungu amekupa vile yale mahitaji uliyokuwa unayahitaji, lakini kumbuka nyuma shetani hajalala. Kwa hiyo inabidi uendelee kumtumainia Mungu na kuwa kuomba kila wakati.
Mm-hmm.
Amen.
Amen. Mm.
Amen. Sana sana Dolores kwa changizo zuri hilo.
Amen.
Taruhusu mtu mwingine wa mwisho kabla sijarudi kwa Dada Konso, mtu mwingine ambaye anajisikia kuchangia katika yale ambayo tumeweza kuzungumza, labda kujazia ama kutupa engo tofauti. Karibu. Kama yupo, alama nyota nambari 6, tuna dakika 10.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen, amen. Yep. Karibuni.
Thank you. Mimi labda ni swali hilo hilo, lakini labda kuliongezea kidogo. Kwa mfano nafikiri leo nilikuwa naongea somewhere nikasema unafanya vitu vile vile au unafanya the same stuff, una expect different results. Kwa hiyo swali langu linakuja pale ni jinsi gani, kwa mfano sasa kama hivyo umeshafunguliwa huo mlango wa ndoa au umeshafunguliwa mlango wa mafanikio, ni jinsi gani ya kujua kwamba katika hichi kiwango sasa tuna grow vipi, yani what's the next level? Nafikiri especially kwa suala la kuokoka au kwa suala la kupiga hatua nyingine kwenye suala la imani. So niiweke hivi, unajielewaje? Kwa sababu tunapata mafundisho kutoka kwa wachungaji wengi. Ni lini, ni wapi tunatakiwa kutumia, ni kitu gani tutakitumia tuweze kugrow to the next level? Yaani kama kujua karama yako, maybe karama yako ni ya utangazaji, au karama yako ndoa yako imekaa vizuri, au wewe unaweza kusaidia hivi. Ni lini utajua this is the next step? Sijui nimeeleweka.
Kwa hiyo nimekupata funguo unayo, umeshafungua mlango, sasa mlango uko wazi. What's next?
Yeah. Kwa mfano kama mama mchungaji alivyokuwa anasema kwamba kuna funguo nyingi. Sasa utajuaje ni kipimo gani unatumia kufika kwenye hizo funguo nyingine kwa ajili ya kujenga karama yako?
Amen. Amen. Swali zuri. Karibu sana mama mchungaji.
Labda mimi hapo nizungumze hivi na wengine kama wapo wataweza wakasema kuwa katika umeshaingia kwenye kingdom ya Mungu, ni wewe kujitambua kwanza upo kwenye kingdom ya Mungu, na wewe kutambua kuwa umeingizwa hapo kwa kusudi fulani la kimungu, na wewe kujua kuwa katika kingdom ya Mungu ni lazima nimweke Mungu namba moja. Ni lazima nimweke Mungu namba moja kwenye situation zangu zote. Na kumweka Mungu namba moja ni kila unachokifanya, kila unachokiwaza, Kila unachosema, labda ndio huko, labda kabla ya kuoa, kabla ya kuolewa, au umeshakuwa kwenye ndoa, kama mimi sasa hivi niko kwenye ndoa, lakini Mungu awe my center, kuwa ninapojaribu nataka kufanya kitu fulani, ninatakiwa Mungu awe namba moja, kuwa ninafanya hiki kitu kwa ajili ya Mungu. Na niseme kuwa Mungu unamwekaje namba moja kwenye kila kitu? Lazima Mungu akuongoze kwenye kila kitu. Yaani lazima umtangulize Mungu kwenye kila kitu. Na kama lazima umtangulize Mungu kwenye kila kitu, unahitaji kwenda deep zaidi, kukaa na Mungu, kufellowship na Mungu, kumpa Mungu muda wako, ili sasa the way unavyoenda, the way unavyo katika situation yoyote, kama ni situation ya business, kama ni situation ya ndoa, kama ni situation, tujue hata wao huyo dada aliyoongea kuhusu, unaweza mama alivyoongea, mama aliyepita alivyoongea kuwa unaingia kwenye ndoa, ukifika kwenye ndoa usifikiri shetani amelala. Shetani hajalala. Unaweza ukafikiri kuwa una wrong partner, una mme sio mme Mungu aliyokupa au sio mke Mungu aliyokupa, kwa sababu tu shetani tayari ameshaleta mashambulizi, kwa sababu kazi yake ni kuchinja, kuua na kuangamiza. Kwa hiyo wewe unaweza ukafikiri uko pale, lakini uko kwenye wrong marriage. Lakini ni kweli kabisa unaweza ukawa uko kwenye Mungu ndo amekupa huyo mume, lakini mashambulizi yanayokuja hapo ukafikiri Mungu uko kwenye wrong marriage. Kwa hiyo wewe utakavyojidevote na Mungu, wewe utakapompa Mungu priority kwenye maisha yako, Mungu ndio anaweza kukuelekeza, Mungu ndio anaweza kukupa peace ya kufanya hiki, ya kufanya hiki. Mungu unasikia muda umefika, Mungu amefungua mlango fulani ambao hukutegemea. Kwa sababu gani? Wewe hujadili na ufunguo mmoja mmoja, umedili na Mungu mwenyewe ambaye anashusha favor. Unajikuta milango yote imefunguka kwenye maisha yako, au funguo zote. Maana anaposema nitakupa funguo zote, ina maana utaenda kwenye mlango huu utaufungua, utaenda kwenye mlango huu utaufungua. Lakini jinsi tunavyofanya huwa tuna struggle kwenye mlango mmoja, unang'ang'ana kwenye lile jaribu la ndoa, unakuta unang'ang'ana kwenye lile jaribu, unang'ang'ana, unaliangalia lile jaribu. Lakini ungetoa macho yako kwenye lile jaribu, umwangalie Mungu, yeye anayekupa funguo zote, utakipu macho yako kumpendeza Mungu, kusoma neno lake, kujua sheria zake, kujua kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu wa kukueleza. Unakuta Mungu anakuepusha na kila kitu na anakupeleka jinsi unavyotaka uende katika kingdom yake, na unashangaa ndoa yako iko vizuri, unashangaa hiki kitu kingine kiko vizuri, unashangaa unachokigusa kimebarikiwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu umetoa macho yako kwenye kile kitu ambacho uliona kama ni jaribu kwako, ukakazana kumwangalia Mungu na kuenda kumweka Mungu priority na kuenda kufanya yale Mungu anaotaka kufanya bila kuweka macho kwenye lile jambo ambalo unaliona ni tatizo kwenye kipindi hicho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Sana sana kwa majibu mazuri hayo. Naomba kwa haraka niende Nebraska kwanza. Dadangu Konso, maswali mawili. La kwanza, tuko pamoja katika swali lako, and la pili, hapo ulipo katika simu yako ni Konso solo ama kuna mtu mwingine umelogin naye? Karibu.
Amen. Tuko pamoja kwenye swali na niko peke yangu.
Amen. Asante sana. Dada Lois, Wichita, Kansas. Asante sana kwa changizo lako lilo. Na unikumbushe hapo, uko mwenyewe katika line hapo ama kuna mtu uko naye?
Niko mwenyewe, ila nilikuwa ninawaalika watu, huwa ninawatumia message, sijui kama wameingia.
Amen. Amen, amen.
Mwingine ni Magdalena Mambya, lakini namba zao sasa mpaka nizitafute, au kama, lakini kwa sababu hapa hatuko kwenye kipindi kile cha kutambulisha watu, sijui kama wameingia, lakini huwa wanaingia.
Amen, amen. Yeah, 2022 tutakuwa tunakamata hizo namba hata katika kipindi hiki. Yule ambao umekaribishwa na dada Lois, kama upo katika line, naomba ufungue line japo kusema amen tukusikie. Amen. Nafikiri tutakamata tena. Nisa na uhakika uko mwenyewe, but katika swali lako tupo sawa?
Alama nyota nambari 6.
Tuko sawa.
Amen. Asante sana. Naam, kwa sababu ya muda na kwa sababu tumeahidiana kwamba mwaka 2022 turudi katika standard yetu ile ya kuanza na kumaliza on time, na lazima kuweka nukta kwa siku ya leo. Nimshukuru sana sana mtumishi wa Mungu Umoja Church First Lady Mama Esther Nasuwa kwa kuweza kuwa pamoja nasi sehemu ya kwanza ya kipindi hiki maridhawa kabisa cha Funguo za Ufalme. Nichukue nafasi hii vile kuwashukuru watekenya mada kwa siku ya leo, dada Konso Ishengoma kutoka pale Nebraska, dada yangu Lois kutoka pale Wichita na mke wangu Nisa kutoka pale Florida kwa kupata nafasi ya kuuliza maswali ama kuchangia. Kabla tujahairisha kipindi, naomba sasa nimkaribishe kwa mara ya kwanza na kwa mara ya mwisho kwa siku ya leo mtumishi wa Mungu mchungaji Absalom Nasuwa ataingia kutoa nasaha zake na kutuweza kutayarisha kipindi kwa sala jioni. Karibu sana baba mchungaji.
Amen. Basi nami nimshukuru sana sana Mungu kwa ajili ya mama mchungaji, kwa ajili ya fundisho zuri katika hii hatua ya kwanza na kwa ajili ya hatua ya pili ambayo inakuja. Lakini pia nimshukuru Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study, kwa jinsi ambavyo mmekuja na yale mambo ambayo tulizungumza na sasa yameanza kufanyiwa kazi, na hili ni jambo kubwa na linampa Mungu sana utukufu, na ninaamini kipindi kinachokuja tutakuja na watu, hata tutakaa nao au tutawaunganisha kwenye line, na tunategemea kuwa na matunda makubwa. Kwa hiyo nimshukuru Mungu kwa hilo. Jambo moja tu dogo tu la kugusia hapo kwa sekunde, labda ni muencourage kila mmoja wetu tunapodili na mambo mbalimbali tunakutana nayo katika maisha na katika mazingira mbalimbali, kabla hatujaanza kuangalia upande wa pili, labda una makosa, labda hauko sawa, tuweke focus kubwa kwetu. Je, mimi binafsi niko sawa? Naweza nikamwona mume wangu anielewi, mume wangu sivyo nilikuwa namtegemea kuwa, lakini unajiangalia wewe mwenyewe uko sawa? Yaani ile dhamiri yako ya ndani inakushuhudia iko sawa? Kwa sababu mara nyingine kwenye maisha tutakuta wale ambao tunafikiri wabaya, kumbe sio wabaya, kumbe sisi wenyewe ndio wabaya na tumewafanya walikuwa wabaya. Kwa hiyo hebu kwa mwaka huu take time kujichunguza wewe mwenyewe, wewe unavyofanya ni sawa. Kompleni za mwenzako, mume wako, mke wako, wenzako makazini, kanisani, kompleni zao wewe ziangalie kabla hujaanza kusema they complain too much. Jiangalie wewe uko sawa. Kwa hiyo wataalamu wanaonyesha kwamba nafsi ya mtu mwenyewe mara nyingi haijitambui. Anaweza katambua yule amenikosea, yule kanifanyia hivyo, lakini yeye mwenyewe hajitambui. Kwa hivyo Mungu atupe neema ya kujichunguza kwa mwaka 2022. Basi baada ya maneno hayo machache, niende kuwatakia baraka zote za Bwana Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini kwa wote wanaomcha na kumtumikia, awalinde na watunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Amen. Asante sana mchungaji kiongozi wa makanisa ya Umoja Pastor Absalom Nasuwa kwa nasaha zako na tuweze kutuarisha kipindi kwa sala jioni. Na tunatoa rai tena kwa mara ya mwisho ama kuweza kupata nafasi kuzungumza kwa siku ya leo. Bado tunatamani kufahamu kama ulimwalika mtu na uko naye, unazifahamu namba zetu kama viongozi, tafadhali tusendie message kwa dada Priska, kwa brother Jimmy, kwa sister Hilda ama to myself, taarifa kwamba mimi ni fulani bin fulani katika kipindi cha leo katika nyumba pale tulikuwa watu wafuatao. Itatusaidia sisi kuweza kuwa na proper record katika vipindi vyetu vya siku ya leo. Naam. Baada ya hayo basi, kumbuka basi kuisha kipindi hiki ni mwendelezo wa vipindi vingine vinavyojia kwa hisani ya makanisa ya Umoja. Prayer line itakuwa hewani kama kawaida saa 12 asubuhi za pale Texas. Sehemu ya pili ya kipindi hiki tutakuwa tena, Mungu akipenda, Alhamisi ijayo muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati hili la Umoja Bible Study, tuko full team kwa siku ya leo, dada Prisca Mungai-Mshana, dada Hilda Byabato-Curry, brother Jimmy Msemo, naitwa Jerry Mkony. Tunatakiwa na Bwana, tukutane tena katika vipindi vyetu vijavyo. Amen.